Yesu wetu ni mwema. Yesu wetu ni mwema. Yesu wetu ni mwema. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hey! Aketie katika sifa, ameketi katika sifa za mahali hapa. Haleluya, haleluya. Yeye ni Mungu. Yesu, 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 unazo nguvu na uweza Bwana, unazo nguvu Jehova Nisi. Utukuse siku ya leo kwa namna ya ajabu sana, utukuse leo Mungu Mwokozi wetu. Tuko hapa kuguswa na wewe Bwana, tuko hapa mfalme wa amani, wewe Mwokozi Yesu, tuguse hakika mfalme, tuguse hakika Jehova, tuguse. Tuko mahali hapa kuguswa na wewe, wewe uliye ngao na kigao, uwaguse watoto wako walioitwa kwa jina lako. Hey Yesu wewe, hey Yesu wewe, hey Yesu, haleluya. Hey. Naomba Bwana, Baba naomba niguse tena, Baba naomba niguse tena, Yesu naomba niguse tena, Yesu naomba niguse tena, Baba naomba, naomba, mwambie Bwana, ipo nguvu ya mguso. Baba naomba, naomba Bwana, Bwana we, Baba naomba Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, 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 leo. Wewe Yesu, Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu Yesu, moyo wangu Bwana.
Yesu yupo anagusa. Anakugusa mwana wa Mungu.
Mungu wa Israeli, ulimgusa Yakobo kwenye mguu wa mkuu, Yakobo akabadilika kwa jina la Yesu. Nimgusa mkoyo na Petro, alikuwa na homa, amelala kitandani, ulimgusa Bwana kainuka na kutumika kwa jina la Yesu. Gusa moyo wangu, gusa nafsi yangu, gusa mwili wangu kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nakutaka Kristo na nguvu zako, nakutaka Kristo na mguso wako. Uso wako unabadilisha, uso wako unaponya, uso wako unainua, uso wako unategemeza. Wewe ni hodari, wewe ni hodari. Kristo mdharau mtu, una nguvu katika ufahamu. Kwa jina la Yesu tunakutaka asubuhi ya leo na uwezo wako Kristo, nakutaka kwenye afya yangu, nakutaka juu ya familia yangu, nakutaka juu ya kanisa la Bwana. Jidhihirishe, upo katikati yetu, maana umesema tunapokusanyika wewe watatu kwa jina lako upo. Kristo, jidhihirishe, tembea katikati yetu, uwezo wako Bwana ujifunue, nguvu zako ziwe halisi, maana unapotembea walipogiza utoweka, maana unapojifunua watesi kukimbia uso wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nakusihi mfalme wa utukufu, jidhihirishe liodari Baba. Mama ile anahitaji mguso wako, baba ile anahitaji mguso wako, binti ile anahitaji mguso wako, kijana ile anahitaji mguso wako, kanisa lako linahitaji mguso wako. Iende imani hadi imani, utukufu hadi utukufu, ushindi hadi ushindi, ponyaji hadi uponyaji, baraka hadi baraka, kwa jina la Yesu. Baba, mguso wako unabadilisha. Gusa Bwana tumbo la mama, gusa Bwana macho ile mtu, gusa Bwana kiuno chake, gusa Bwana miguu yake, gusa Bwana imani yake iliyopindika, uinue tena, maana majaribu yamesimama kama mlima, na ni njia, lakini wewe ni njia. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nahitaji mguso wako asubuhi ya leo, sikuachi mpaka uniguse. Yakobo anaambia Bwana, sikuachi mpaka uniguse, mpaka uniguse, mpaka unibariki, mpaka uniinue, mpaka unitendee makuu, mpaka nipate majibu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, umesema mtakeni Bwana na nguvu zake, nami nakusihi asubuhi ya leo tunakutaka Kristo na nguvu zako, nguvu ya ufufuo, kufufua vilivyokufa kwa jina la Yesu, nguvu ya kuinua vilivyolala chini, nguvu ya kufufua vilivyoharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume na mipango ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando la adui katikati yetu, pita kwa mkono wako hodari, ng'oa mapando Bwana kwenye afya zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kila pando la adui mwambie Bwana ang'oe kila pando, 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 pando la huzuni, pando la huzuni, pando la magomvi, pando la mafarakano, pando la chuki, pando la kutokusamehe, pando la uchungu, kwa jina la Yesu mwambie Bwana ang'oe, mwambie Yesu ang'oe. Mkono wake unainua, La Yesu, kila kifungo cha adui leo tunaikata kwa upanga wa Bwana. Yapo mafuta ya Roho Mtakatifu yenye kuvunja nira, yapo mafuta katikati yetu. Isaya 10:27 anasema mafuta hutiwa mafuta kwenye nira, hizo nira zote za mateso leo tunazivunja kwa mafuta ya damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, nira ya mauti tunaibomoa kwa jina la Yesu. Nira ya chuki, nira ya mauti na kuapisha, punja punja, kanyaga uharibifu, kanyaga choinuka juu ya watoto wako, kanyaga, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kanyaga kila pando la adui, teketeza madhabahu zao, kata kata, Mungu wa majeshi, kata kata mashera, kata kata miguu yao, punja vibuyu vyao, punja vibuyu vyao, wameinua viungu, punja punja, roho tamka kwenye madhabahu za kichawi ibatilishe kwa jina la Yesu, punja roho ya mizimu kwa jina la Yesu, punja roho ya mizimu, teketeza pando la kichawi kwenye ukoo, kwa hilo pando la uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kataa uchawi kwenye familia yako, kataa. Bwana anasema hakuna uchawi kwenye ukoo yako wala uganga katika maisha. Vunja roho za kichawi, vunja roho za kichawi, vunja roho za kichawi, vunja roho za kichawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uchawi tunakukataa, hauna nguvu kwenye ukoo Yakobo. Tumetengwa na ufalme wa kuonewa, tu watoto wa Ibrahimu, tu uzao wa Ibrahimu. Baraka za Bwana juu yetu, ulinzi wa Kristo upo pamoja nasi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Vunja dhambi, roho za kichawi, bomoa wa uchawi, neema na kizazi hadi kizazi, bomoa ya magonjwa, neema na generation hadi generation. Kataa magonjwa ya blood pressure, low pressure, kataa kisukari, kataa kisukari, kataa kisukari, kataa kisukari kwa jina la Yesu. Kataa utasa, neema na kizazi hadi kizazi. Wewe sio tasa kwenye koo Yakobo, hakuna tasa. Kataa hizo taarifa, zipige hizo taarifa za utasa kwa jina la Yesu. Haijalishi una kizazi, yupo mwenye vizazi. Yesu ana nguvu ya kuumba kizazi kipya. Kataa uvimbe kwenye kizazi, wewe uvimbe kwa jina la Yesu. Tamka uhai kwenye mimea uzazi, tamka, tabiri, tabiri. Wewe ni Hezekia leo, wewe ni Hezekia, tabiri ndani ya mifupa mikavu itainuka, itakuwa jeshi. Tabiri juu ya mifupa, tabiri juu ya mifupa, liko tetemeko, liko tetemeko, liko tetemeko. Naona nguvu za Roho Mtakatifu zikitembea, naona uwezo. Tabiri upepo, tabiri upepo, tabiri upepo, yambia upepo, pumzi waingie jeshi la mifupa inuke, iwe jeshi. Bwana anasema atafungua makaburi yenu, ilo kaburi Bwana anapenda kufungua kaburi la magonjwa, Bwana anafungua kaburi la mauti, Bwana anafungua kaburi la maskini, Bwana anafungua. Tamka uzima, tamka tabiria upepo, tabiria uzima, tabiria uponyaji, tabiria tajiri, tabiria ushindi, tabiria kuinuliwa, tabiria akili ya watoto, tabiri Rabo Imako Shakaba. Hebu tabiri, hebu tabiri, hebu sema neno. Kuna ushindi kwenye kusema. Oh, kuna mambo mazuri kwenye kusema. Bwana anaambia Hezekia, sema, sema juu ya mifupa, nami nakuagiza tamka, tabiri, tabiri, tabiri kwa nguvu za Yesu. Bwana yupo pamoja na wewe, Bwana yupo kwa jina la Yesu. Tabiri, tabiri juu ya ndoa yako, haijalishi ni mfupa, tabiri ya kurejeshwa tena, tabiri juu ya watoto wako, haijalishi ni wavuta bangi, tabiri Bwana badilishaye, yupo, yupo, yupo. Tabiri juu ya kazi yako, haijalishi imekufa, Bwana atarejesha tena. Tabiri juu ya mahusiano ya ukoo wako, familia yenu imeparaganyika, Yesu aweza kurudisha mifupa, ikashikana mfupa kwa mfupa. Tabiri, tabiri, tabiri kwa jina la Yesu. Tabiri mama, tabiri kijana, tabiri binti, yupo mume wako amekaa sehemu, ameshikwa na adui, tabiri achiliwe aje akuoe. Tabiri kijana, yuko binti sehemu sahihi, hebu tabiri atakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anayezuia adui azuiaye, mkemee kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana inuka, wamunuka wote baharini, mlima wa magonjwa wote wote baharini, mlima wa huzuni waamuru ondoke wote baharini. Bwana anasema Apite mbele yako, asawazishe palipo parusa. Bwana apite leo mbele ya kazi yako, asawazishe palipo parusa. Yorarosa milango ya sala akaivunje, milango ya chuma akaikate. Hazina zilizopita leo ziwekwe wazi, ule utajiri uliosirika Bwana uachilie, uje ukupate vipawa na karama vikupate kwa jina la Yesu. Piga huo mshale, mshale wa Bwana wa kushinda kwa jina la Yesu. Fungua dirisha lako, achilia mshale, achilia mshale kwa jina la Yesu. Maonevu leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Huzuni leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Achilia huo mshale, piga huo mshale, piga huo mshale, piga huo mshale, mshale wa Bwana kushinda kwa jina la Yesu. Musa anamwambia Mungu, Mungu anamwambia Musa, umeshika nini mkononi? Hiyo fimbo inyoshe bahari, iamuru bahari itoe njia. Umepewa mamlaka jina la Yesu, itumie bahari iliyosimama mbele yako, itoe njia. Magonjwa yaliyosimama mbele yako yatoe njia kwa jina la Yesu. Wachawi waliosimama mbele yako watoe njia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Ndio, ndio, ndio. Niko na mashujaa, nipo na Gideoni hapa, nipo na kina Debora, nipo na kina Ana, nipo na kina Joshua, niko na kina Daniel, niko na kina Meshaki, Abednego na Shadraka. Oh, nasikia fahari kukaa na mashujaa kwa jina la Yesu Kristo. Najisikia fahari kukaa na mashujaa. Nipo na kina Daniel, haijalishi uko kwenye nchi ya ugeni, lakini amri za kifalme ambazo zinafungwa kanisa la Mungu bado umesimama kidete. Kataa hizo amri zilizoinuliwa juu ya afya yako, kataa hiyo amri iliyoinuliwa juu ya ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Niko na kina Meshaki, Abednego na Shadraka, hawakuogopa moto, maana walimjua Mungu wao, watakwenda kwenye moto. Hebu simama, usiogope wa moto, ukemee wa moto kwa jina la Yesu.
Alpha and Omega, you